Again, watu wengi sana tukisikia protein tunawaza nyama, ingawa nyama ndio ni source nzuri ya protein na ni vizuri pia ukaitumia, lakini pia inashauriwa zaidi tukifikiri kupata protein inayotokana na mimea ambayo basically ni nzuri sana. So protein inayotokana na mimea of course ziko nyingi sana na ni vitu ambavyo ni simple, vitu kama maharage na jamii yake. Kwa ukipata maharage, ndengu, kunde, choroko, njegere, hizi ni vitu ambavyo vina protein pia ya kutosha ambavyo inaweza ikakusaidia pia. Lakini pia ukipata mboga mboga zingine kwa mfano kama broccoli, inaweza ikakusaidia, ina protein nzuri pia. Kupata vitu kama vile mtama, mtama pia yenyewe ina protein nzuri. Lakini pia kupata mbegu mbegu kama vile mbegu za maboga pamoja na mbegu za sunflower, hizi na zenyewe pia zina protein nzuri. Lakini pia kupata vitu kama karanga, korosho na jamii ya vitu kama hivyo pia zinaweza pia zinakuwa na source nzuri sana ya protein. Kwa hiyo kumbuka, plant based protein zaidi kuliko animal based protein. Ingawa animal based protein sio kwamba ni mbaya, ni nzuri, lakini ukiwa na plant based.